Hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kataja kwa jina kwa heshima ya Qur'ani, kwa sababu imeteremshwa ndani yake, ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Akautaja Mwenyezi Mungu shahru Ramadhan kama ulivyo mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Wa hizi suwar, hizi sura. Lakini sura ya kwanza kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni suratu Al-Alaq. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, yani kila sifa njema, lillah, ni za Mwenyezi Mungu. Yani sifa zote nzuri nzuri, sifa zote zinazopendeza, anayestahiki kusifiwa wa kwanza kabla ya yeyote yule ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Na we kama utachunguza kwa kutumia akili utagundua tu kwamba kweli Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kusifiwa kwa sifa zote zilizo nzuri. Alhamdulillah, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu. Basi hiyo hiyo ni shukurani, na hiyo hiyo ndo inaonyesha utu wa mtu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatushangaa sisi binadamu, mpaka anafikia kuuliza, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ya ayyuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kinakudanganya mpaka unamuasi Mola wako mkarimu? Alladhi khalaqaka, aliyekuumba, fasawwaka, akakusawazisha, fa'adalak, akakuongoza. Huyu unastahiki wewe kumwambia kila siku mara tano, alhamdulillahi rabbil alamin. Kabisa. Kile kitendo cha wewe kuumbwa tu binadamu, uko timamu nini, inabidi ulipe shukurani. Kumlipa Mungu huwezi, lakini angalau akuone unaonyesha utu tu kwa kumshukuru yani. Alhamdulillah, anayestahiki kusifiwa kwa wema ni Allah. Sifa zote njema ni milki ya Mwenyezi Mungu. Rabbil alamin, manake yeye ndo mlezi wa ulimwengu mzima, au mlezi wa walimwengu wote. Anaulea ulimwengu na vilivyomo. Analea Mwenyezi Mungu ulimwengu na vilivyomo kwa kutoa riziki, kwa kutoa uhai na mwongozo. Anatoa uhai, anawaruzuku walio hai na anawaongoza. Mambo makubwa hayo, hakuna yoyote katika wanadamu anayeweza kuyafanya hayo. Kutoa uhai, kutoa mwongozo na kuruzuku, hakuna kiumbe anaweza kufanya. Ndio maana Namrudha bin Kanaan alifedheheka, maana Nabiyullahi Ibrahim alimwambia, mimi Mola wangu anahuisha na kufisha. Namrudha bin Kanaan akamwambia, hayo mbona mambo madogo tu, hata mimi ninafanya hayo. Basi akamchukua, kwa sababu yeye ni mfalme, Akamchukua mtu mmoja kutoka jela akamwacha huru, akamwambia huyo nimemweka hai, nimemhuisha huyo. Akachukua mwingine akaamrisha auawe, akamwambia na huyo nimemua. Kwa hiyo Mola wako anafanya kitu gani ambacho mimi siwezi? Kwa ufalme alionao Bwana Namrudha bin Kanaan. Nabiyullah Ibrahim, unajua mitume ni watu wanateremshiwa wahi. Aliumia sana roho pale pale, Mungu akamteremshia ufunuo namna ya kumjibu ile, kuvunja ile hoja yake, hoja ya kijahili ile. Akamwambia fa inna Allah, nimekuona mzee Namrudha kweli, mmoja umemwacha hai na mmoja umemuua, nimekubali mimi kweli umefanya hivyo, lakini fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi ana kawaida ya kulileta jua kutoka mashariki, fati biha min almaghrib, kuanzia leo we Namrudha, Mungu Namrudha, litoe jua litoke magharibi liende mashariki. Namrudha kijasho kinamtoka Sheikh, hawezi. Hata yule aloamrisha auawe yeye kamkuta tu, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, hajamuumba yeye. Lakini Nabii Ibrahim hakutaka mambo ya ushindani tu, akamwambia haya bwana, umehuisha na kufisha, lakini hajamuumba Namrudha yule mtu, kamkuta tu akajifanya anamua na mdhulumu bure, na yule alomtoa jela ni viumbe vya Mwenyezi Mungu kama alivyo yeye. Sote tumeumbwa na Mungu. Ndio maana watukufu wa Islamu, Ibilisi atakuja kutukana sisi. Sisi tunafanya makosa wakati mwingine mengi, halafu tunamsingizia Ibilisi. Kweli mengine ni kutokana na tashwishi zake, mengine ni sisi wenyewe. Lakini siku ya Kiyama akishauona moto na ndo keshaingia motoni, anakuja kuturuka. Kwa hiyo alhamdulillah, maana yake sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, yeye ndiyo mlezi wa walimwengu. Sasa siku hizi uko Mafia huko kumezuka watu wanaitwa kuku haramu, wanaitwa kuku haramu. Mimi nikamuuliza mtu mmoja, kuku haramu ni nini? Akasema hawa jamaa wanasema ungemjua kuku anavovila usingemla, kwa hiyo kuku haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuku haramu tena jamani? Hawa kuku haramu hawa wanaitwa ahlul jihadi, watu wa jihadi wao. Wao Allah ukimwita Mwenyezi Mungu, ukisema Mwenyezi Mungu wanakwambia umeshakosea. Allah ni Allah na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao wanaitwa kuku haramu hao, watu wa ajabu ajabu kabisa. Alafu anauliza, wewe kama huyo Allah unamwita Mwenyezi Mungu, hebu tizama ndani ya Qur'ani kuna mwezi wa Ramadhani, Allah kautaja vipi? Na wewe kwa Kiswahili unasemaje? Yaani ndo anakufundisha upate usimwite jina jingine Mwenyezi Mungu, umwite Allah tu. Mwezi wa Ramadhani unauitaje? Hata kwa Kiswahili unauitaje mwezi wa Ramadhani, si ndio? Kwa Kiarabu kama ilivyokuja ndani ya Qur'an Ramadhan, na kwa Kiswahili Ramadhani hivyo hivyo. Kwa hiyo Allah ni Allah tu, hakuna cha kusema Mwenyezi Mungu wala nini.
Sijui mmenielewa watukufu wa Islam, hao watu wanavyodai. Lakini tunasema ni wapungufu kidogo wa kufikiri au wavivu wa kufikiri, kwa sababu lugha ziko nyingi, lugha ziko nyingi Sheikh. Ukitaka hivyo basi kila kitu tuongee kwa Qur'ani ilivyoongea, itawezekana Sheikh? Yaani mimi nikikuuliza kitu wewe unanipa aya, itawezekana? Inatakiwa tuishi kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani, lakini sio tuishi kwa kutamka Qur'ani tu. Itawezekana wapi? Yale mafunzo ndo kitu muhimu. Hata usipojua kutamka ile Qur'ani, lakini ukiwa unaishi kiqur'ani, wewe utakuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi kila siku watu wanazuka na mambo mapya. Hao jamaa wanajiita ahlul jihadi, watu wa jihadi hao. Habari kubwa sana. Hao ukisema tu Mwenyezi Mungu akitujalia tutaonana kesho, wanakuambia Allah akijalia. Sasa kwani Allah si ndio Mwenyezi Mungu? Sasa Allah ni Allah tu. Maskini wameshindwa kuelewa kwamba Allah katika kumwita ndo kuna asmaullahi alhusna, katika dua na katika ibada. Yaani unapotaka kuswali labda swala za sunna, au unapotaka kuomba, inatakiwa utaje majina ya Mwenyezi Mungu yale mazuri mazuri, lakini sio katika kumfundisha mtu kitu eti usimuite Allah kwa lugha nyingine yoyote. Walillahi al-alsun, lugha zote ni za Mwenyezi Mungu Sheikh. Sijui mnanielewa Waislamu? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri mazuri, muiteni kwa majina hayo wakati wa kumuomba. Ndio kinachokusudiwa hapa. Na Allah na Ar-Rahman ndo majina mawili ambayo yamekaa kama vile unavyoona taa mbili za gari, taa mbili zile kubwa, sio taa za parking, taa hasa zile kubwa. Yale majina mawili Allah na Ar-Rahman. Hakuna mtu anaitwa Allah wala hakuna mtu anaweza kuitwa Ar-Rahman. Haya ni majina makubwa kweli kweli. Qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Jina lolote ukimuita Mwenyezi Mungu anaitika. Na yeye anayo majina mazuri mazuri, lakini mkitaka kumwomba akupeni haraka haraka au akuitikieni haraka haraka, muiteni kwa jina la ya Allahu au ya Rahman. Hayo ndo majina makubwa Sheikh. Wanawachuoni wanasema ismullahi al-a'zam ni Allahu, ndio ismullahi al-a'zam, ndo jina kubwa kabisa, lakini namna ya kulitumia sasa ndo mpaka upate maelekezo au upate ilhamu Sheikh. Hili jina la Allah hili ndo jina hilo hilo alilolitumia Asif ibn Barkhaya kukivuta kiti cha Balqis, jina la Allah hilo hilo. Hilo ndo jina kubwa Sheikh, ndo ismullahi al-azam hilo hilo, wala shaka usiwe nayo, ila we hujui tu namna ya kutumia. Lakini kama utaelekezwa Na kuelekezwa kwenyewe sio kuelekezwa tu kwa binadamu, uelekezwe kwenye ndoto wote au upate ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio linaweza kufanya kazi jina hilo, na maajabu yakatokea vile vile. Ismullahi al-Azam ndio hiyo hiyo Allah, na siri kubwa hilo Sheikh. Kwa hiyo alhamdulillah, unaona sifa zote njema ni za Allah. Allah ndiyo Mwenyezi Mungu Sheikh. Kila watu wanamuita kwa lugha yao, walillahi al-alsun, na Mungu lugha hizi zote za kwake. Bila Mungu wewe usingejua kama kuna lugha nyingi. Hata wale wanaomuita Katonda sawa tu, wale wa kule jamaa zetu wa kule Bukoba, Allah wanamuitaje? Katonda. Na wale jamaa zetu wa kule Rwanda wanamuitaje? Imana. Mungu anaitwa Imana. Yaani akikwambia assalamu alaikum, anakwambia mugire amahoro imana, yani muwe na amani ya Mwenyezi Mungu. Haya. Sasa wewe ukiwakataza wasimwite Imana, wamwite Allah, itapoteza muda mrefu sana kukuelewa Sheikh. Ile katika kumwita Mungu na mashauri yako, unamwita Allah kwa mashauri yako kwa kutumia majina yake, ndo anakwambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, muiteni kwa majina yake hayo. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri mazuri, muiteni kwa majina yake hayo. Katika mashauri yako unataka kuomba, lakini sio katika kuwaelekeza watu vitu. Hujakatazwa wewe kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yako unayoyajua wewe kwenye lugha yako, ila umekatazwa kumfananisha na kumshirikisha tu. Lakini ukienda Mtwara au Lindi ukamwita Allah Nungu, hata akasiriki. Anajijua yeye kama mimi watu wa Mtwara wananiita Nungu, anajua. Wallahu ala kulli shay'in, wallahu bikulli shay'in alim. Allah kila kitu yeye anajua. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote, mlezi wa ulimwengu na vilivyomo. Arrahmanir Rahim, yeye ndo mwingi wa huruma na mwenye kuhurumia. Watukufu wa Islamu, katika majina haya mawili ya Mwenyezi Mungu, Arrahman, Arrahim, kuna tofauti baina ya Arrahman na Arrahim, iko tofauti. Arrahmanu, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma hapa duniani, anahurumia viumbe vyake vyote tu, wanaomtii na wanaomfanyia ujeuri wote anawahurumia. Rahmatullahi wasi'a litai walilkafir, litai walilkafir. Rehma za Mwenyezi Mungu, yani huruma za Allah zimeenea kwa watu wote, hazichagui hapa duniani. Kwa mwenye kumtii anamhurumia na anayemkanusha anamhurumia. Duniani Mungu hachagui, ndo anaitwa Arrahmanu. Lakini Rahimu, yeye anahurumia kwa kuchagua, atawahurumia wacha Mungu peke yao. Akhera huko akhera hakuna huruma kama hizi za hapa. Huko shekhe, Kama uliandaa vibaya safari yako, kijasho kitakutoka. Huko anahurumiwa alotaka tukuhurumiwa. Na tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Mwanadamu, walaqad karramna bani adam, tumewatukuza wanadamu. Mbona hajasema tumewatukuza paka? Yeye anasema yani wana maana hivi kwamba wale paka wa Ulaya wanakula kwa nyakati maalumu, tena chakula cha maana. Hata chakula anachokula paka wa Ulaya sio hicho anachokula yeye. Sasa wewe utafuti riziki, utapata wapi chakula? Wewe umekaa kazi yako kuwaibia watu tu, utafuti riziki kwa jasho lako, wapi utapata chakula shekhe? Wale watu wa Ulaya wanapata chakula, wanafanya kazi wale. Tena Ulaya watu wanajishughulisha kuliko huku kwetu, wanafanya kazi shekhe, watu wanahangaika. Basi wanaitukuza hiyo Ulaya bwana kama ndio mbinguni bwana. Ila dunia ya kwanza, dunia ya kwanza, na eti dunia ya kwanza. Yaani mimi na wewe tukaenda Ulaya, yani kwa mjomba Obama, miezi 6 tu tukipiga kazi kule, tukifika hapa tunakuwa kama Bakhresa. Wewe si uongo? Yaani wewe uende ukafanye kazi miezi 6 tu kwa Obama, urudi hapa uwe kama Said Salim Bakhresa kweli? Acheni uongo bwana. Lakini sio wao, ni yale madude yale. Madude mtihani yale shekhe. Nasikia ulevi huo ni mbaya zaidi kuliko pombe shekhe. Yaani mtu akitumia madawa hayo, yani ile stimulation yake inakuwa ni ya ajabu sana. Anajikuta yuko kwenye amani na utulivu kama yuko peponi. Waliyadhu billah. Na ndio maana hawana wasiwasi, akipiga vitu vyake anayoyoma taratibu tu. Sasa wewe mshtue umwambie wazee hao. Wazee yani polisi. Hata akiwa na bisibisi atakukita nayo shekhe. Umemrusha manake. Umemrusha katika raha. Mwenyewe pale anajikuta yuko mbali sana. Sasa wewe ghafla tuambie wazee hao. Shekhe, unaweza kukamuua. Anapatwa na mshtuko mkubwa sana. Alafu kwa nini umempa mshtuko? Yeye yuko kwenye raha. Shekhe hapo akiwa na bisibisi atakukita nayo. Ukimwambia hivyo uwe mbali kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni Maliki Yaumiddin, yeye ndo mfalme wa siku ya Kiyama, siku ya malipo. Kaimiliki siku yenyewe na vilivyomo, siku ambayo watu watalipwa kwa mujibu wa vitendo vyao. Shekhe, siku hiyo ni siku ya uadilifu, siku ambayo hakuna upendeleo. Utakachokifanya ndicho utakacholipwa. Na ukitaka kujua hiyo, hata wanyama, kama mnyama alimpiga pembe mnyama mwenzie, basi siku ya Kiyama analipwa yule mnyama alopigwa pembe. Nao ni umma wale, nao watahukumiwa, watalipwa. Tukisema iyyaka na'budu, hapo tumekuja katika kitu kingine. Yani hii Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu anasema katika Hadithul Qudsi, ameigawanya mafungu mawili, nisfu li wa nisfu li abdi wa li abdi ma sa'al.
Anasema nimeigawanya Suratul Fatiha qismaini, mafungu mawili, qismun li wa qismun li abdi wa li abdi ma sal. Fungu la kwanza ni langu mimi mwenyewe, ndo zile sifa zake unazomsifu, na fungu la pili ni la mja, ndo yale maombi. Sasa hapo ndo kwenye mgawanyiko, hapo ndo kwenye mgawanyiko kuna barzakh. Barzakh sio kizuizi cha akhera tuna dunia, mpaka hapo ipo barzakh. Hata maji ya chumvi na ya baridi kuna barzakh, ai hijabun, kuna pazia. Kwa hiyo hapo kuna mgawanyiko hapo. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, hizi zote ni sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Maliki yaumiddin. Ukiingia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapo sasa ndo umeingia kwenye mpaka baina ya mja na Mola wake. Sasa hapo mbele hapo ndo kuna mambo yetu mimi na wewe. Kuanzia hapo iyyaka na'budu, yani unamwambia Mungu wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Kwa hiyo huku sifa za Mwenyezi Mungu ushamsifu, kinachofuata sasa nini? Maombi. Maombi yanakuhusu wewe, Mungu haombi, yeye ndiye anayeombwa. La yusalu, la yasalu wa huwa yusal, yeye haombi, anaombwa. La yut'am wa huwa yut'im, yeye halishwi, yeye ndo anayelisha viumbe. Kwa hiyo ukifika iyyaka na'budu, hapo ndo kuna tofauti baina ya Suratul Fatiha imegawanyika mafungu mawili, ndo utajua kuanzia hapo. Iyyaka na'budu, wewe tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Yani ina maana yule Allah Rabbul Alamin Arrahman Arrahim Maliki Yaumiddin, yule ulomsifu yeye ndo mfalme wa siku ya malipo na ndo mwenye kuneemesha duniani neema kubwa kubwa, na akhera ananeemesha neema ndogo ndogo, kwa maana anawapa watu maalumu akhera. Ushamsifu sasa, baada ya kumsifu unamuomba, ndo unamwambia iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka. Tuishie hapa katika aya hii, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni Uislamu, Sheikh. Mtu yoyote atakayetafuta njia nyingine isiyokuwa ya Uislamu imepinda hiyo, na atakiona kilichomtoa kanga manyoya. Njia iliyonyoka Uislamu peke yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.